Vipi mdau wa soka, wewe unaifuatilia Mashushi TV mahali popote ulipo duniani, tunakwambia Mashushi TV the brand of East Africa. Tunazungumza michezo masaa 24 mtu wangu, lakini pia tunakuhabarisha zile update kadhaa ambazo zinakuwa zinatokea hapa nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Ukitazama hapa tunasema mwamba huyo hapa, jamani, shabiki wa Young African kutoka tawi la Yanga gerezani, ambapo tunazungumza michezo kwa muda huu. Mambo vipi mzee?
Fresh kabisa na pia mkuu.
Amiri mwenyewe
Kama kawaida naitwa Amir Daz aka mzee wa Yanga.
au sio?
Yeah man.
Daima mbele,
Daima mbele nyuma mwiko, watoto wa mjini gerezani Kariakoo, bango kubwa ili hapa ili.
bango nene.
Yeah man, bango kubwa hilo.
E bana, tunajua mambo ni mengi sana tunazungumzia kwenye michezo. Kwanza tukiangalia kuna michuano ya Afrika, Africa Football League, lakini pia kuna Champions League, lakini pia kuna NBC Premier League. Nini ambacho mtu wangu unaweza ukaniambia kwamba Tanzania kimichezo unaiona wapi?
Kiufupi Tanzania kimichezo sasa hivi tupo mbali zaidi na tunasogea kule inakotakiwa. Kwa upande mmoja au mwingine naweza nikasema kwanza kabisa michuano ya hii ya nini ya Super Cup, Super League Cup.
Super League ambayo tunasema ni Africa Football League.
Yeah, sasa hii kidogo imekuja kutuletea mwanga, siwezi kusema uongo, imekuja kutuletea mwanga.
AFL.
Nafikiri mwakani na sisi tunaweza tukashiriki kwa upande mmoja au mwingine, ila nataka niseme kitu kimoja. Ule uwanja wetu ule kwanza, ule uwanja wa Mkapa ule pale Lupaso pale, kwanza kabisa natakiwa sisi bwana tukaupigia kwanza dua kwanza ule uwanja.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mechi ya jana.
Unajua jamaa ameuharibu ule nani ule uwanja ule.
Uwanja umetengenezwa vizuri, umepakwa rangi, umewekwa taa na nini. Unavyosema umeharibika una maana gani?
Falsafa tunaweza tukasema umetengenezwa kwa matengenezo ya mule na ukarabati mkubwa, lakini kwa upande mmoja au mwingine, kwa mambo ya nje, wale jamaa zetu wamehamisha goli. Unajua jana walikuwa wanakula kama goli 4 au 5 kipindi cha kwanza tu.
Kila mtu kwa nini anazungumza hivyo wakati mchezo kipindi cha pili wamebadilisha maingizo ya nani huyo Jean Baleke na Onana?
Ya, kuna kipindi cha pili sawa, walibadilisha wachezaji kadhaa ambao alitoka Nixon akatoka nani, waliingia, lakini walifanya yale wanavyotakiwa. Ila nasema wazi tena, ule uwanja bwana unatakiwa upigwe dua. Ule uwanja sio wa makolo, ule uwanja ni wa Tanzania wote. Ule uwanja unatakiwa upigwe dua, usafishwe, ili wenye nchi yao wananchi Jumatatu atakavyoingia waingie wakiwa na roho safi.
Kwani nyinyi ni wenye nchi wananchi?
Wananchi sasa, wananchi ni wananchi wote, hakuna mwenye nchi, yani wananchi
Wao wanasema wenye nchi.
hapana, wananchi ndo da Young Africans ndo wananchi. Sasa mwenye nchi ni nani kama sio wananchi wenyewe, au sio? Sasa nachosema hivyo, kesho watacheza TP Mazembe Jumapili, na TP Mazembe kwamba hawana kiingilio kwa yule yoyote ambaye atakayetaka kwenda kuangalia, tukawape ni free, tukawape support TP Mazembe ili mpira wetu wa Tanzania umekuwa kinamna moja au nyingine. Ndio maana unakuta timu nyingi za nje zinakuja kuomba uwanja hapa, wanakuja kuomba uwanja hapa ili wacheze mechi zao kama wa nyumbani vile, au sio?
Na bana, tumetizama mchezo ambao umechezwa pale. Ni mchezaji gani pengine tukitoa ushabiki, tunajua wewe ni mwana Yanga tawi kubwa mjini Kariakoo. Ni mchezaji gani kwenye mchezo ule tunaweza tukampa tano za nguvu kwamba ameweza kuisaidia timu ya Simba?
Kwa jana bwana, mchezaji ambaye kacheza vizuri mimi naweza nikasema Kibu Denis Kibudenga kacheza vizuri.
Kibu Kibudenga. Tunamrushia maua yake mzee.
Mimi naweza nikasema yule kijana akacheza vizuri na wala sina tatizo naye, ila unajua nyota mara nyingi sana nabii akubaliki kwao, nabii akubaliki kwao, ila ipo siku atamkubali zaidi.
Wow, yes. Yule mwamba mshahara anaochukua kwa wastani wanasema anaweza akachukua hata mshahara mara 5 ya Luis Jose Miquissone.
Inaweza ikawa hivyo, lakini kwa namna moja au nyingine, haya ni mambo ya mikataba. Mambo ya mikataba, unajua mchezaji yana mambo mengi, kuna mchezaji na uongozi wake. So naweza nikasema kitu kimoja, unaweza ukasema kwamba Nixon ndo anachukua mshahara mkubwa, kumbe Kibu ndo anachukua mshahara mkubwa. Sasa hayo tuache ndani ya klabu, ila kiukweli kabisa Kibu Dennis Apewe maua yake, kacheza vizuri na aendeleze hivyo hivyo. Hata kwenye timu ya taifa naye anajitahidi, anakwenda hivyo hivyo, unakuta anawashinda mpaka wale ambao wanacheza nje, anawashinda mpaka wale wanacheza nje, anajitahidi kwa upande mmoja au mwingine yani.
Magoli yaliyopatikana jana, wale jamaa Simba wanastahili kuchukua ile milioni 20 ya mama?
Hawastahili kuchukua ile milioni 20 ya mama kwa sababu walicheza, yani wanacheza kitoto sana, kwa sababu walifungwa goli baada ya dakika 45 za mwanzo, wale jamaa wanaongoza, wakaja wakarudisha, au sio? Alafu mwishowe wakaja wakaongeza tena ndani ya dakika moja, wale jamaa wanakuja kurudisha goli kubao, nasoma 2-2. Sasa basi, kwa sababu pale nyuma pale wale wachezaji mabeki inatakiwa wakae wajitafakari upya, la sivyo Mbovu, la sivyo waje pale Da Young Africans, watoto wa Jangwani waje wamchukue Baka, waje wamchukue Jobu, waje wamchukue na Nondo, wakawaweke pale waone kazi.
Combination yao mbovu. Watoe bei gani sasa mwanangu? Au kuwachukua nafasi
Yani waazime kuwatoa
mzee baba mtawapa? Maana
waazime. Kwa sababu gani nikwambie, kwenye
nasikia amruhusu mchezaji akasajiliwe pale.
sio kusajiliwa, waje waazime. Unajua kipindi cha nyuma watu walikuwa tunasha kuanzia Baka, Jobu mpaka Nondo mwenyewe. Hawa wako vizuri kabisa yani.
E bana, wanakwambia ukiona mwenzako amenyolewa zako tia maji. Mchezo uliochezwa jana, Al Ahly ni timu ambayo unakwenda kukutana nayo tena katika Champions League. Tuzungumze kwamba wewe umejipanga vipi kumkabili au namna ambavyo unaona kikosi chako kama shabiki wa Young African, lakini pia mwanachama wa Young African, nini ambacho unawishi kukiona pale siku mnacheza na Al Ahly tena kwa Mkapa?
E bwana, kwanza mchezo utakuwa mzuri zaidi kwa sababu timu inayocheza pale ni timu ya Afrika, ndio maana tumeitwa Da Young Africans. Au Arabu nafikiri sasa hivi wanaifahamu Yanga vizuri. Yanga sasa hivi ina michezo karibu 6 nje ya nchi, yaani katika ukanda ule pale wote Yanga ishapuliza puliza na ishawamaliza kule kule kwao kule. Sasa kwa maana hiyo ishapiga wote hao, yani ukanda zote zishapiga kwanza Misri, sijui Algeria, sijui Nigeria, sijui wapi wapi, kote Yanga tumemaliza kazi hiyo. Tumepiga sio kutoka tu draw, tumepiga huko kwao kuanzia mpaka South Africa kwenyewe. Sasa basi game itakuwa nzuri. Narudi pale pale, hii game sio ya kuifanya kwamba yani kuichukulia poa. Yani tucheze kibingwa zaidi. Kwa sababu gani? Yanga ni timu ambayo inayojulikana Afrika nzima na Al Ahly wanajulikana Afrika nzima. Sasa pale wanakutana mabingwa. Pale wanakutana ni mabingwa ambao kazi itakayo kuwepo pale itakuwa kazi nzuri zaidi. Na naweza nikakwambia kitu kimoja, au Al Ahly kwa misimu hii, kwa misimu hii ya karibu tumecheza karibu mara 4 hapa hawajawahi kupata ushindi.
Sasa tukizungumza mechi ambayo imetoa sare ya goli 2-2, maana yake usubutu wa kuwafunga Al Ahly goli 2 sio kitu kidogo. Kwako wewe, kingine ambacho pengine ukitizama kikosi kile cha Al Ahly kwamba wewe unaweza ukafanya kitu gani tukiachana na sare na kufungwa?
Baba, hii Yanga inafunguka. Hii Yanga inafunguka, hii Yanga inaomba mpira, hii Yanga inakupiga goli. Yaani kama wale pale ndio kusema kwamba ndio jana wamecheza na Yanga, yangekuwa mengine leo. Wale pale mimi nilikuwa napiga goli 5 wale.
Au sio?
Wale Al Ahly goli 5 mimi nilikuwa napiga wale pale. Sasa wewe angalia hii Simba hii hapa hii Simba. Katika msimu huu mechi za kimataifa haijawahi kushinda hata moja.
Au sio?
Haijawahi kushinda hata moja mechi za kimataifa.
Tukitoka kwenye mechi za Champions League, ligi kuu ya NBC Tanzania, Young African yuko nafasi ya tatu, Simba nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ni Azam ambayo mnakwenda kukutana naye Jumatatu. Mchezo huo pengine unautazamia kuwa namna gani? Kwa sababu viapo vimetolewa Faisali, kijana mliyomtengeneza anasema nisipowafunga Yanga mimi naacha mpira.
Baba, yule mtoto tumemlea wenyewe. Kiwango cha Faisal, Faisal alikuwa na kiwango akiwa Yanga. Faisal sasa hivi kabaki Faisal jina, kabaki Faisal Kopo. Faisal kile kiwango alichokuwa anakionyesha Yanga tumekichukua. Tumeenda kumkabidhi mtoto mmoja anaitwa Mudathiri Yahaya. Umekiona kiwango cha Mudathiri saizi? Ni hatari tupu. Sasa basi, yule kazi yake hiyo hiyo tu kuapia kwamba nitaifunga Yanga, nitaifunga Yanga. Si alishasema kipindi Yanga imeenda Tanga kwenye nini? Kwenye kombe la nani?
La Azam.
Yaani hasira zake za Engineer Hersi, yeye anaenda kuwamaliza kwa kufunga goli.
Hatoweza, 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 hatoweza. Narudia tena, hatoweza kuifunga Yanga. Hayo ni maneno yake ya mdomoni ili apate content, ila Faisal hatoweza kuifunga Yanga kwa sababu hao kina Baka, kina Jobu, Dickson Job, Baka na Mnondo wako wapi? Diala yuko wapi? Wanamjua vizuri. Ataifunga vipi Yanga? Hawezi kuifunga Yanga.
E bana, tumalizie na jambo hili hapa. Engineer Hersi ameonekana akiwa na rais wa FIFA lakini pia akiwa na rais wa TFF. Neno lililoandikwa pale ni kwamba hapa kuna jambo tumewazidi mengi. Tukizungumza tumewazidi mengi mzee baba, tumewaacha mbali. Ni tunamaanisha nini?
Kwanza kabisa, unajua nikwambie kitu kimoja, Yanga ina uongozi. Yanga ina uongozi na uongozi wake umejipanga. Huwezi kufananisha na upande wa pili. Upande wa pili, yani mimi naona kwamba wanapelekwa kimeemko tu. Kwa sababu gani? Sasa kama jana we mwenyekiti wa Simba unamfahamu?
Mwenyekiti wa Simba Mangungu.
Mangungu. Kwa nini jana katambulishwa mwenyekiti wa Simba ni Mo?
Kila mtu anashangaa, labda hatujajua kwamba hiyo imekaaje. Unahisi kwa nini?
Wana ubinafsi. Kuna upande mmoja na upande mwingine wana ubinafsi. Mangungu kama Mangungu hata kuonekana kwenye jana hakuonekana. Na sio mara moja, sio mara mbili. Kuna kipindi fulani walipiga picha na kama watu wanne sikosei. Alikuwa Mangungu, alikuwa Try Again, alikuwa Mo, alikuwa na mama mwenyewe mwenye nchi yake, Mama Samia Hassan Suluhu. Baadaye ile picha ya pamoja wakaonekana wako wanne. Lakini mwisho wa siku ile picha kaonekana wako watatu, Mo, Try Again pamoja na Mama Samia. Kwa nini alimkata Mangungu? Pale kuna moto unafuka ndani ya nyumba, lakini wanashindwa kuuleta huku. Kwa upande mmoja au mwingine, kama kajikabidhisha timu jamaa aseme, kwa sababu ile timu ni ya wanachama na Mangungu kachaguliwa na wanachama ambao sisi tunajua hilo. Na mkutano ulifanyika, anachaguliwa Mangungu. Sasa yule anajitambulisha yeye kwamba ni mwenyekiti wa Simba. Yeye kajipa cheo ambacho sio chake, na yeye kajipachika cheo kingine kwamba yeye ni nani, rais wa heshima. Rais wa heshima kwa upande mmoja au mwingine hakunaga kitu kama hicho, rais wa heshima.
Hamna rais wa heshima.
Hakuna rais wa heshima. Rais atabaki kwa rais.
Kwa Mangungu kakosewa sana.
Kakosewa, inatakiwa kwanza uongozi ukae chini, umombe radhi, wayaweke mambo yakae sawa, maanake mtu anaweza akaumia kwa ndani. Unaona eh? Yule ni Siku likipasuka ni bomu.
Pasuka ni bomu.
Yule ni mtu mzima, anajielewa. Kwa upande mmoja au mwingine kuna mpira pesa na mpira maendeleo. Sasa kule waliokuwepo jana naona kama alikuwa mpira pesa, mpira maendeleo anaona kama walijitenga upande mmoja au mwingine.
Kwa Mo alitaka yeye kujibrand tu afu Mangungu akae pembeni. Pengine huwezi kaona kama wali, kwa sababu mechi ya jana ilikuwa ni mechi inatazamwa kimataifa. Kwa maana pengine Mo kwa sababu ndo mdhamini pale akaona abrand jina lake na vitu kama hivyo.
Sasa hilo linakuwa unakuwa unakosea. Kama wewe ulikuwa unataka ubrandi jina lako, ungebrandi kwa upande mmoja au mwingine. Yule bwana angekaa pale yeye kama mwenyekiti, au sio, wa Simba bwana Mangungu, na Mo yeye angejitambulisha yeye kama ni mwekezaji. Au naweza nikasema kwamba kitu kimoja, jana yeye alikuwa anataka akae karibu na viongozi wa FIFA, kama kuna Wenger pale, kuna Wenger pale, kuna nani yule rais mwenyewe wa FIFA. Sasa yeye kama kujibrandi angejibrandi kwa njia nyingine. Unaona kama jana, kwani Engineer Hersi alijibrandi vipi? Wewe si umeona Engineer Hersi yani yupo na yule rais wa FIFA wanayajenga, wanajua kwamba hapa tunafanya nini, na yule akajitambulisha ni kama rais wa Yanga, na sisi tunalifahamu Engineer Hersi ni rais wa Yanga, au sio? Sasa wala hawezi kujitambulisha kwa upande mmoja au mwingine, wanawapa watu vyeo ambavyo sio vyao. Kama Mo sio cheo chake. Mo yeye alikuwepo pale katika nani upande wa uongozi wa Simba na kashatoka, yeye pale atabaki kama mwekezaji hewa. Unaona eh?
Mwekezaji hewa tena?
Ndio mzigo ameweka pale mzee, watu wanasafiri wanalipa mishahara.
Baba yeye ni mwekezaji hewa, kaweka mzigo, hajaweka mzigo, yeye bado mwekezaji hewa. Umeelewa bwana? Yeye tabaki kuwa mwekezaji hewa kwa sababu gani? Watu hawajui hizo hela kaweka wapi. Atajitolea kuwalipia wachezaji, atajitolea kulipia timu.
Kwani hela za Yanga zimewekwa wapi?
Nani?
Hela za Yanga.
Hela za Yanga ziko benki.
Benki gani?
Benki, kuna benki ya CRDB, kuna benki ya NMB. Unaona bwana? Alafu Mahela hapo kibao tu, unajua.
Mzee, kweli? Zipo shilingi ngapi? Zipo shilingi ngapi?
Masala kupiga mahesabu ni haya ndani ya kamati ya fedha. Wanajua kwamba Yanga ina kiasi gani. Ila kiukweli kabisa Mo hajaweka pesa kama zile wanavyosema bilioni 20 hajaweka. Yeye anaisaidia timu kama ni mwanachama tu kwamba wataenda huku wataenda huku. Mbona watu wengi wanajitolea matajiri? Na yeye anabaki kama tajiri ambaye anajitolea kuihudumia timu.
E bana, tumalizie na hili. Haji Manara ametangaza kustaafu kuzungumzia mpira, kujihusisha na mpira na kila kitu, kwa sababu hatendewi haki na hataki hata kushiriki kwenye sijui michuano ya kitaifa. Neno la kwako kwa Haji Sunday Manara Eri Bugatti ni nini kwako?
Bwana, mimi naweza nikasema kitu kimoja. Unajua humu ndani kuna katika uongozi kuna mambo mengi sana. Kama pale TFF kuna mambo mengi sana ambayo yani yamejificha. Makando kando kibao. Kwa maana hiyo kwa namna moja au nyingine Haji ameishi kwenye mpira. Haji familia yake ni ambao wote ni mpira tu. Haji anauelewa mpira Tanzania, Haji anauelewa mpira wa Afrika. Sasa basi anachozungumza kwamba atakuja nani Mambo ya mpira, mimi naweza nikasema kwamba kwa namna moja au nyingine atakuwa hajatumia kitendo kizuri.
Acha mpira.
Kwa sababu gani? Haji kwenye mpira kaweka nembo. Haji kwenye mpira kaweka nembo mpaka sasa hivi unakuta vijana wengi wanapenda mpira. Pale mimi nafikiri kwamba mfumo wao yani wa uongozi watakaa sawa na kila kitu kitakaa sawa. Ila Haji kwamba pale TFF kuna makando kando mengi. Haji Manara anaujua mpira wa Afrika, anaujua mpira wa Tanzania, na Haji Manara kaacha nembo mpaka sasa hivi walivyomfungia. Unajua kapigwa faini ya milioni 10. Huyo huyo katoka yani kuna kipindi alikwenda mpaka kumomba msamaha, kumomba samani yule bwana. Inayosemekana kwamba alimtukana na inayosemekana kwamba sijui alitishia kumpiga na nini. Kaenda kumomba msamaha, aliongozana na bwana mkubwa Engineer Hersi mpaka pale, na vile vile akaita press conference na waandishi wa habari, akajitahidi tena kuomba msamaha, lakini mwisho wa siku kala nyundo. Tena kala nyundo ambayo ni nyundo ambayo ni balaa. Sasa naweza nikasema kitu kimoja, Haji hii kauli aliyosema kwamba atakuja kuachana na mambo ya mpira, hapana. Hii nitamwomba bwana mkubwa aachane naye, aitengue, amalizie hiyo kifungo chake. Nafikiri imebaki miezi kadhaa tu, amalizie hiyo miezi kadhaa, tujue wataamua nini tena.
Sasa kwa mfano ndo amemalizia na tunajua nafasi yake tayari ishachukuliwa na Ally Kamwe. Akimalizia tunafanyaje yani? Tumemweka Ally Kamwe hapa na Haji Manara hapa.
Haji Manara sio kwamba alikuwa ndo afisa habari wa Yanga. Haji Manara alikuwa, yani tuseme nini, yule ambayo msemaji, kuna msemaji na afisa habari.
Afisa habari sawa, naweza kusema ni msemaji, lakini kuna upande mmoja au mwingine kama yule ambayo anarashia rashia mambo mengi ambayo yale ya Yanga mazuri na mabaya atasema, kama tunafanya nini atasema. Msemaji mwenyewe kama msemaji atabaki kuwa Ally Kamwe. Ali bwana Haji Manara ana kazi nyingi, sio kwamba msemaji tu. Pale Yanga pale ana mambo mengi ya kufanya pale ambayo ya kuifanya ya kuipush timu iende mbele.
E bana, mimi nikushukuru.
Asante sana ndugu mtangazaji, najua Jumatatu ndio itakuwa siku ambayo klabu kubwa Tanzania zinacheza. Sasa nawaomba wale wanachama wapenzi wa Yanga na nini wote twendeni tukaangalie mpira mzuri. Mpira mzuri unachezwa Yanga na Azam tu. Haya mengine wa nje wanataka wajibrand tu, lakini mpira mzuri unachezwa Jumatatu, ambayo twendeni wote kwa Mkapa pale, ule uwanja ule japokuwa wameufanyia figisu, sisi tunaingia mule kama mamemba wa town, tunaenda kufanyia kazi. Twendeni wanachama wote, mashabiki wote wa Yanga tukaisapoti timu yetu. Najua tutatoka na ushindi siku ya Jumatatu. Magoli matatu sio mengi, tutatoka na magoli matatu au zaidi ya hapo. Wafungaji wanajulikana, kuna Zuzu, kuna Aziz Ki, kuna Max Nzengeli, kipa kama kawaida Diarra anafanya yake.
Shut up. Huyu ni shabiki wa Young African ambaye tumeweza kuzungumza mambo kadhaa na tukiwa katika nembo kubwa kabisa tawi la Yanga gerezani, daima mbele nyuma mwiko, ndivyo wanavyosema. Lakini Mashushu TV tunakwambia, Mashushu TV the brand of East Africa. Tunazungumza michezo masaa 24 nikiwa mwana michezo wako Birari Ediga kwenye kamera, tukiwa tunafanya mambo yote yanakaa vizuri. Shout out kwa director Ediga na kazi nzuri anazofanya kuhakikisha tunakaa vizuri. Yes.